Lengo kubwa la maagizo ya Mungu ni kwa kutuleta kwenye maisha ambayo hatutakuja kujuta. Kimbia kokote ambako tunakimbia, tunahisi kama vile maelekezo ni mazito, ni magumu, tunajitafutia madhara sisi wenyewe, lakini kabisa kabisa wazo la Mungu lilikuwa ni kutuepushia yale ambayo yangetupata ama yanayowapata wengine ambayo hayakuwa na ulazima. Kifupi, dunia aliyeiumba aliweka tayari mfumo, viko vitabu, yapo maandiko ambayo yametutaka tutembee kwenye njia ambazo kwa vyovyote vile hatutakuja kujuta. Taka tutembee kwenye njia ambayo kwa vyovyote vile hatutakuja kujuta. Kwa wakati mwingine kuna vitu vidogodogo tunajaribu kuviamini katika maandiko kwa sababu waliofuata hawakujuta, na bado tutaendelea kushikamana navyo hata kama kwa wengine inaonekana ni upumbavu, ni ujinga, iko kama vile haviendani na mfumo wa kisasa sasa hivi wa ulimwengu. Iko kama sasa hivi dunia inaenda kasi sana, yani inaenda kasi sana. Ukiangalia iko kama vile hakuna faida ambayo tunaipata huko kwa kumcha Mungu, hakuna faida yoyote iko. Yaani iko kama wale wanapiga piga kelele tu, wana wanaombaomba tu. Na iko kama kweli huko wa dunia, iko kama vipi kuna maisha yanakwenda, iko kama hakuna chochote ambacho kinawagusa. Lakini mimi nikwambie tu, faida kubwa ambayo ipo katika wokovu, ipo katika kufata sheria za Mungu ni ili usije kujuta. Kwa sababu zipo nyakati utake usitake, chochote ambacho unajivunia nacho sasa hivi hakitakuwa na nguvu tena ya kukutetea. Ndugu ambao uko nao sasa wanaokuzunguka, marafiki ambao uko nao sasa wanaokuzunguka, wanakuzunguka kwa sababu ya vitu fulani ulivyo navyo, kwa sababu ya hali fulani ulivyo navyo. Na hii dunia ilivyo, huwezi jua nini liko kesho, hasa ukiwa haupo katika njia za Mungu. Lolote laweza kutokea kesho na kesho kutwa ukutwe na lolote, ndipo utakapokuja kugundua kwamba aliyekuwa rafiki alikuwa ni Mungu tu. Alikuwa ni Mungu tu. Ndugu wa kweli, rafiki wa kweli ni Mungu tu, mshauri wa kweli. Kwa sababu huyo hata kuacha katika nyakati zozote, hata kuacha kwenye nyakati zozote. Katika nyakati mbaya atakuwepo, katika nyakati nzuri yupo, anafariji katika nyakati zote. Huko vyovyote vile tunajaribu kufanya mambo kadha kadha, na kweli ni ya hovyo machoni pa watu, na hayahamasishi hivyo watu, hayahamasishi watu hivyo. Na hakuna mtu ambaye ukifanya jambo la Mungu atakupongeza, ukuta anakupongeza. Hapana. Fika mahali unakuwa sasa unafanya kwa ajili yako mwenyewe na kwa ufahamu wako, ukiwa unajua kabisa aliloliandika ni la kweli na maneno yake ni ya kweli, ya kwamba kwa vyovyote vile, kwa kufanya haya, kwa kutenda huku, basi nina uhakika nitakuwa nimempendeza Mungu. Nachotafuta kwa njia yoyote, tunatafuta kumpendeza Mungu. Maana kuna muda waga nakaa nafikiria, najiuliza, nimeenda kazini asubuhi, nimerudi usiku kwa muda huu, nimeishije? Nimekaa, kwa sababu kuishi kokote tutakako kuwa tunaishi, tunaishi kwa ajili ya imani. Maisha hayawi yetu tena. Kwa kutafuta kokote tutakako kuwa tunatafuta, vyovyote tutakavyokuwa tunavitafuta, fedha zozote tunatafuta ili tutetee imani. Tunafanya juu chini, imani isisongwe. Kwa vyovyote vile tunaamka katika Bwana, tukienda kazini tunaenda katika Bwana, tunatafuta kwa njia yoyote imani isije ikasongwa. Tunatafutia mazingira imani isije ikasongwa. Na hata tunaporudi hapa, lengo kubwa ni kuja kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu kwamba yale ambayo tulipaswa kutimiza wajibu wetu juu ya siku tumejaribu, hata kama hatukuweza kwa namna yoyote ile, hata kama hatukuweza, lakini kuna sura tumejaribu na imani tumeilinda. Hiyo ndio ilikuwa ni jambo ambalo ama ni maneno yako ama ni maombi ambayo tulitakiwa kuwa nayo katika Mungu, ama kuomba katika Mungu kila tutakapokuwa tunarudi. Kwa vyovyote vile nikasema majira haya ambayo tumerudi kutoka kazini, kweli kuta akili imechoka, lakini kwa sababu naona upo wajibu ambao tunajaribu kuingiziwa kwamba Vyote vile tujaribu kuongea neno lolote, neno lolote kwa sura yoyote ambalo ndio mfumo wa maisha yetu kabisa. Kwa vyovyote vile, kwa Mungu, neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi.